أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ولكل من له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رب العالمين أن تصرف عن بلادنا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. واصرف عن أمة محمد سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم من أراد بنا أو أراد ببلادنا سوءا فاشغله في نفسه واجعل كيدهم على نحره إنك على كل شيء قدير. أما بعد, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena ni wasaa huu na nianze kwa kuamkia katika maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati mwingine wa kipindi chako bora kabisa, kipindi chako pendwa, kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Ni kipindi ambacho kinachokujia katika siku kama ya leo ya Jumapili, lakini vile vile Jumatano na Jumamosi saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Kama kawaida, kipindi chetu tunakigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya awali ambayo tutafungua laini zetu kupitia nambari ambayo itatokeza katika runinga yako. Utaweza kutupigia ili utuulizie kile ambacho hukielewi, hukifahamu, hukitambui, hukijui, na hata kama umesikia hili na lile unataka kupata ufafanuzi zaidi, basi ni wasaa wako huu kupitia Uliza Ujibiwe. Sehemu ya pili ni hiyo sasa ambayo baada ya kukusanya maswala ya kutosha, basi tutakuwa tuna kuja kuyajibu maswala yenu. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka huyu ni Ustazi Abdallah kutoka kule Zanzibar.
Na Ustadhi Abdallah Zanzibar hapa.
Na Ustazi Abdallah, karibu.
Haya, pole sana kwa kuugua flu kwanza.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tunaendelea vizuri alhamdulillah. Tupo hapa tuko pamoja nanyi na tuwapongeze huko Zanzibar na pia mtuombee dua kwa ujumla inshallah.
Haya, pole sana kwa flu. Haya, swali langu la kwanza, naam, siaba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefanikiwa kuilinda amani vizuri, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karibu.
Haya, mimi swali langu la kwanza liko katika kipengele hiki. Tunaambiwa kwamba kuna aya inasema innamal khamru wal maisiru wal answaru wal azlamu rijsun min amali shaitani, hakika kamari, ulevi na mambo mengine ni vitendo vya kishaitani, fajitanibuhu, tujiepushe. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya dawa, tuseme kwa mfano kama dawa za kisuna, sijui unanifahamu eh? Sasa dawa zile za kisuna zile inakuwa tuseme kwa mfano hususan kama itakuwa ni ugonjwa wa pumu, unakuwa katika ugonjwa wa pumu ule inakuwa kwa mfano yule daktari mtabibu anakuwa kuna baadhi ya vitu anakuwa anatia anachanganya na kilevi kidogo kwa ajili ya dawa, yani ya kumtibia yule mtu ambaye alikuwa tuseme kwa mfano kama ana ugonjwa, na tushaambiwa tujiepushe ni vitendo vya kishetani. Sasa je, atakapoutia ule ulevi kidogo katika ile dawa ile, je, itakuwa pale ile dawa yani atakuwa hajaingia katika amali ya kishetani, itakuwa inafaa yani kumtibia ile dawa? Sijui unanifahamu hapo eh?
Naam, naam. Hichi kilevi wanaingiza kilevi kama kilevi chenyewe, aksa kuna
Yani kama ni katika dawa ile anaingiza na kilevi kidogo ndani ya dawa ile, yani kwa kuondosha yale maradhi, kwa sababu unajua ponyo anaponya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi tunapokula dawa tayari moja kwa moja tunaamini kufanya nini? Tunaamini kula ile dawa. Tukishakula dawa, kwa maana ile dawa ndio inakuwa katika ile dawa inayofanywa inakuwa inatiwa hicho kitu. Sasa je, hapa itakuwa hakijaingia kwenye makosa? Swali langu la kwanza. Alafu swali langu la pili kwamba Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatuambia, ukisema kwa mfano kama makaburini pale tunapochimba kaburi tunakuwa tunazungumza pale, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatuambia bana, pale makaburini haifai kuzungumza. Sasa je, kama ikiwa haifai kuzungumza, lile kaburi pengine tunaweza tukalichimba kwa njia gani na sisi tumenyamaza kimya? Je, kuelekezana au haifai kuzungumza baadhi ya mambo? Unifahamu eh?
Naam, nakupata.
Haya, swali langu la tatu la mwisho, samahani, ili naongezea. Mimi nimeswali lakini tuseme kwa bahati mbaya au nzuri nimenuia, tuseme kwa mfano nimenuia magharibi, lakini bahati mbaya nzuri katika kunuia magharibi nikaja nikawa tayari nishafunga swala, lakini kumbe ni swala ya alasiri. Au mimi kama mimi nishazoea kuwa imamu, kwa mfano mimi nishazoea kuwa imamu, lakini sasa hivi tayari moja kwa moja nanuia manuizi ya kufata maamuma, lakini pale mimi pale moja kwa moja nikasema uswali faradhi salati, niseme kwa mfano almagharibi imama, nikafunga swala, lakini kumbe vile maamuma, kwa vile nishazoea kuswali imamu, shanifahamu eh? Kwa vile nishazoea kusema imama, lakini mimi nikasema imama wakati kumbe maamuma. Je, na nishafunga swala pale, je, natakiwa mimi nifanyeje ili kuondoa ile nia yangu? Je, nifungue swala au niendelee pale pale kunuia tu, baadaye ndo nianze kusoma sura nyingine? Utanifahamu?
Bado kidogo hapa tunapozungumza kwamba wewe mwenyewe wakati unasali kwa mfano swala hiyo ya alasiri uliponuia magharibi, uliposema usali fardha al-magharibi, ulikuwa unanuia fardha al-magharibi au ulikuwa unakusudia alasiri lakini ulimi tu ndio uliokwenda kwenye magharibi kwa sababu ya nani?
Utanifahamu hapo? Yani hapo maswali mawili kwa wakati mmoja. Yaani mimi nishazoea kuswali imama, nishazoea kuswali imama, nishazoea kuswalisha nikanuia imama, lakini siku hiyo nimekosa, tuseme kwa mfano nikapita mwingine, lakini bahati mbaya nzuri mimi nikasema uswali faradhi al-magharibi imama tena vile vile. Sasa je, hapa itakuwa mimi nia yangu niondoshe vipi na nishafunga swala? La kwanza hilo. Na la pili, mimi hapa vile vile nakuja kwenye hiyo hiyo nia ile nishafunga swala, lakini kumbe ile swala swalatul asri, lakini sasa mimi nikanuilia magharibi, lakini kumbe ni la asri. Je, na nishafunga swala, je, natakiwa pale mimi nifanye vipi? Hata kama niko kwenye jamaa, hata kama niko peke yangu, nifanyeje?
Asante.
Haya, tukijaliwa inshallah.
Inshallah. Na Ustadh Abdallah kutoka kule Zanzibar na maswali yake hayo matatu ambayo anaulizia kwa matatu kwa manne tunasema siku hii ya leo. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kinachokuja kupitia hapa Africa TV. Mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Yusuf kutoka Zanzibar.
Kutoka
Zanzibar.
Zanzibar.
Naam.
Sauti kidogo Yusuf. Naam, swali lako Yusuf.
Yusuf kutoka, nilikuwa nauliza kuhusiana na tunapozungumza akida ya Muislamu. Halo.
Naam, nakusikia, uliza.
Tunapozungumza akida ya Muislamu kwamba huwa hasa inakuwa yani inalenga katika mambo gani, kwamba katika imani tu peke yake au kuna mambo mengine ya ziada ambayo yanakuwa yanahusiana? Kwa sababu kwa mfano kwamba yani kwa mfano labda kusema kwamba Muislamu kwamba labda akifa Mkristo mfano, alafu Muislamu labda pengine kwa kumuona yule Mkristo alikuwa anafanya wema, anasaidia watu, alafu akatokea mtu akasema yule pengine atakuwa na peponi. Sasa hii kitu kama hichi, yani je, pia kitaingia katika misingi ya akida au manake mambo gani? Manake tukizungumza akida, manake yale mambo ambayo yanayohusu akida kwa ujumla, manake
Na swali lingine?
ni hilo tu.
Asante, baki nasi. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Abdurahim Hassan Nachuli kutokea Chalinze Pwani.
Abdurahimu kutoka Chalinze Pwani, karibu.
Haya, asante. Mi swali langu kwamba kuna sehemu nafanya kazi, nafanya kibarua, naingia saa 2 natoka saa 12. Kwa ile kutokana na mazingira ya ile kazi ninayofanya, kwa sababu nafanya kazi na Wachina, kwa hiyo sipati ule wasaa wa saa 7 kuswali na ile saa 10 kuswali. Kwa hiyo sasa napata wasa labda kuswali magharibi, ndo na kufika msikitini nikaswali magharibi. Sasa huwaga nafika labda saa 11 na dakika 50 kabla magharibi haijaingia. Umeelewa vizuri eh? Au muda mwingine nafika na tayari magharibi inaingia na wanaadhini na kukimu swala. Kwa hiyo je, nikishapata ile jama ya magharibi, ile swala ya adhuhuri na la asili ambayo sikuwahi kuswali, kwa hiyo je, ile naiunganisha vipi au naiswali vipi? Swali langu ndo liko hivyo. Au la, na katika swali hilo hilo tena, ikawa imetokea adhuhuri sijaswali, la asili nayo, umeona vizuri, nimefika pale la asili, umeona. Kwa hiyo sasa ikawa sasa nataka niunge swala na la asili imenikosa jama, kwamba dhuhuri sijaswali na la asili nimekosa jama. Kwa hiyo pale kwa muda ule, je, nianze kuswali adhuhuri afu nimalize la asili au niswali tu la asili peke yake baadaye nilipe ile adhuhuri? Maswali yangu ni hayo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, habari gani bwana?
Bila shaka ni Yahya Hassan huyu.
Sadakta Sheikh, sadakta.
Karibu Yahya Hassan, habari za Mombasa?
Alhamdulillah. Asante, asante. Mimi Sheikh na mzuri alhamdulillah. Na maswali mawili Sheikh.
Naam.
Swali langu la kwanza, naomba kwa hili actually ni nasaha naomba uitoe, kwa sababu kuna baadhi yetu tukiwa tuko msikitini tunasoma Qur'an, huwa mtu ashika msahafu lakini asoma kwa sauti ya juu, hata wale waswalio kando kando pia wapata kama ushawishi na usomaji wa huyu anayesoma Qur'an kwa sauti ya juu juu sana kidogo. Ukimwambia mtu atakwambia sina soma Qur'an mimi, kuna ubaya gani? Sina soma Qur'an, kuna ubaya gani? Sijui nipata Sheikh hapo.
Nimekupata.
Haya, langu la pili Shekhe, kuna baadhi ya misikiti pia vile vile kuna yale maloudspeaker ya nje, huwa wakisoma uradi ama swala ikiswaliwa asikia maloudspeaker ya nje. Iko haja shekhe kutoa maloudspeaker ya nje vile ama kusoma Qur'an kama loudspeaker ya nje? Na kama tujuavyo kuna wale Waislamu na ambao si Waislamu, wengine watakuwa wafanya shughuli zao pia wazungumza wateka na nini, na huku maloudspeaker zungumza Qur'ani ama asoma nyuradi. Je, shekhe, nakuomba utoe ushauri kuhusu hili pia. Unipata shekhe?
Naam.
Shukran wa jazakallahu khair.
Asante sana. Naam, ya Hassan. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona huyu ametoweka. Kipindi niuliza ujibiwe kutoka hapa Africa TV. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaikum. Naona huyu alikuwa hajakuwa tayari. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Ali,
Nzuri, tunazungumza na nani kutoka wapi?
unaongea na Hashimi Hassan Sambuguma kutoka Gongo la Mboto.
Naam, Sheikh Hassan, karibu.
Asante sana. Swali langu la kwanza kuhusu hadithi inayosema ile man sana islam sunnatan hasana wa sunnatan saia, ile yale maneno kwanza yananipa tabu kidogo ya.
Man sana fil islam sunnatan hasana. Naam, na swali lingine?
Swali lingine nalo ni kwamba kufuatana na hilo, ile mandala khairi kafailihi, ile na mandala ile
Kuna kukatika katika kidogo Hassan. Sheikh Hassan.
Naam,
Man dalla ala alkhairi nini?
kafailihi.
Unachoulizia kitu gani?
Ninachouliza hapo ni kwamba ile, yani mwenye kufanya wema, mwenye kulingania wema kama aliye. Sasa pale sijaelewa vizuri,
Huja?
sijaelewa vizuri hapo.
Asante. Na mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Zuhura binti Alimasi, Mwanza.
Na Mufti Zuhura kutoka Mwanza, karibu.
Asante. Mimi kwa shehe wangu nataka mnipe msaada kuhusu swala letu la riba. Hii dhambi ya riba tutaiokoaje ya Rabbi, na wakati tunatangaziwa kuna benki za Kiislamu na kama dunia nzima tunafanya dhambi ya hivyo. Mimi nilikuwa na swali langu la kutaka kunipa msaada kuhusu dhambi ya riba, maana riba imekuwa riba sasa, Mwenyezi Mungu amekataa. Sasa tufanyeje? Na wakati kama vile naona ndo kama vile ndo inazidi kuwa dhambi ya riba. Sasa tufanyeje? Na wakati kama tulitangaziwa mabenki ya Kiislamu yatakuwepo, je, mnatusaidiaje hizo benki tuokoe hili jahazi la kuwa katika mambo ya riba?
Asante. Una swali lingine?
Hapana, ni hilo tu.
Asante. Naam, Mufti Zuhura huyo. Simu mbili hivi za mwisho. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum wabarakatuh. Kif hal?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ongea na Hassan Haji wa Kahama.
Ala Hassan kutoka Kahama, Shinyanga. Karibu Hassan.
Bana, mimi nauliza kuhusu ile hadithi ya Mtume anasema kwamba siku ya Kiyama watu watakuwa muflis.
Watakuwa?
Muflis, muflis.
Naam.
Sasa vipi kama mtu kafanya toba na yeye kafanya madhambi lakini kafanya toba na yeye ataingia kwenye kundi hilo la muflis?
Asante. Una swali lingine?
Hapana, sina swali nyingine.
Asante, baki nasi. Simu moja ya mwisho. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hadija Mohamed kutokea Manyara.
Ukhti Hadija kutoka Manyara, karibu.
Asante Ustazi, kwa mfano
Ndio.
mume amemuoa mke ana kipato chake na tuseme ana kazi na kipato chake. Je, mume ana mamlaka juu ya kipato cha mke?
Na una swali lingine?
Swali lingine ni ndani ya hilo hilo, tuseme ni kipengele cha pili sasa. Je, sheria ya Kiislamu inamuelekeza vipi mwanamke huyo mwenye kipato kama labda kama mume atakuwa hana mamlaka na kipato cha mke, je, sheria inamuelekeza mwanamke labda kutoa sadaka kwa kipato chake yeye mwenyewe bila kumshirikisha mume wake?
Una swali lingine?
Hakuna.
Naam, kwa simu hiyo Ukhti Hadija tunafikia tamati ya sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha Uliza Ujibiwe. Tutapata mapumziko mafupi na kisha tutarudi hapa kwa ajili ya kujibu maswala yenu insha Allah.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV. Ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Na wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Uliza Ujibiwe. Leo hii tulianza na Ustaz Abdallah kutoka kule Zanzibar. Yeye anaulizia kuhusiana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Sasa anasema kwamba katika baadhi ya dawa huwa kutengenezwa kwake wanaingiza hii kilevi, wanaingiza kilevi. Sasa anauliza kwamba je, itafaa kutumia dawa ya namna hii? Tunajibu kwa kusema kwamba tunapozungumzia kilevi kuna vitu viwili. Kuna ulevi ambao kwamba ni huu hapa, kwamba hichi hapa ni kitu tayari ambacho kwamba mtu akikinywa ni ulevi, akinywa ni ulevi, unamlewesha. Na kuna ile mada ambayo inapatikana, inayopatikana katika vitu mbalimbali ambayo wanaisema kwamba ndiyo asili ya hivi vilevi. Sasa iwapo kwamba kinachoingia ni hizo mada, si kitu ambacho kwamba tayari ni ulevi huu ambao tayari mtu akinywa analewa, hiyo moja kwa moja inafaa kutumia, hakuna tatizo lolote. Ama iwapo kwamba ni dawa ambayo kwamba inachukuliwa sawa kabisa, kitu ambacho kwamba kimetengenezwa ulevi kinaingizwa katika hiyo dawa, sehemu hiyo kinaingizwa, jambo hili halifai kutumika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifu kwamba pombe kwamba si dawa bali nao ni nini? Ugonjwa. Isipokuwa anasema wanazuoni katika hali ya kidharura, ikiwa kwamba kuna ugonjwa ambao umefahamika kwamba ugonjwa matabibu wanaoaminika wanaona kwamba wanasema kwamba ikitumika hicho kilevi kitaweza kutibu hayo maradhi na hakuna tiba nyingine. Katika hali za namna kama hiyo, basi anaweza kutumia kwa kiwango ambacho hicho cha kidharura tu. Lakini kama matibabu ikafanywa kwamba ni tiba hii, hilo halikubaliki. Ikiwa kwamba ni tayari umeshatengenezwa kwamba hichi hapa ni kilevi, pombe, ni pombe au anaita bia. Sasa hii inachukuliwa inaingizwa kwenye dawa hii, ni jambo ambalo kwamba halifai kujitibu kwa vitu vya namna kama hiyo, isipokuwa katika hali hizo ya kidharura kwamba kuna ugonjwa ambao bila kutumika hicho basi utaweza kupelekea huyu mtu kupata madhara makubwa ya kuua nafsi yake au kumsababishia madhara katika kiwiliwili chake. Atatumia katika hali ya namna hiyo kwa dharura, kama ambavyo kwamba tunaambiwa kwamba iwapo kwamba mtu amefika mahala ambapo kwamba hakuna kinywaji na mtu anaweza kupoteza maisha Isipokuwa hapo kwamba atakunywa nini? Atakunywa ulevi, au amekwamwa na kitu kooni ambacho kwamba kitu peke yake kilichopo kinachoweza kumkwamua basi ni kunywa ulevi. Wakati huo anaruhusiwa, ndiyo tu namna ambayo kwamba inaruhusiwa ikiwa ni kitu ambacho kwamba tayari kimeshatengenezwa kama kilevi. Swala pili la Ustaz Abdalla, swala kuzungumza makaburini kwamba halifai. Tunachozungumzia kwamba kuzungumza makaburini haifai, kinachozungumzwa hapa ni ile hali ya kwamba mtu yupo makaburini, ana haya mazungumzo tunayazungumza, mazungumzo yetu ya kupiga story, wakati mwingine mara nyingi sana ulimwengu wa kisasa, story zinazohusiana na mipira, zinazohusiana na wasanii, zinazohusiana na hapa wakati unapokwenda makaburini, unakwenda makaburini kwa lengo maalum. Unakwenda makaburini, ima umekwenda kufanya ziara ya makaburi, wasalimie wale uliokwenda kuwazuru, omba dua na uwaombee dua. Hili ndilo ambalo kwamba lilipo na kuzingatia. Sasa usiende tena sasa ikawa ufanye kwamba sehemu ya makaburi ndio sehemu ya kupigia story. Au umekwenda kwenye mazishi, tafakari juu ya huyu mwenzenu ambaye kwamba sasa hivi mnamzika na hamtoonana naye tena. Sasa tafakari juu ya hili, tafakari juu ya umauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kafa bil mauti waidha, inatosheleza kwamba kifo kiwe ni mawaidha. Sasa hicho ndicho ambacho kwamba cha kutafakari, badala ya kukaa watu mkaanza kuzungumzia masuala mengine mbalimbali. Lakini haizuii kama hivyo. Kwa mfano labda mtu siku nyingi labda hamjaonana, mmekutana mkasalimiana habari za siku, hilo halitozui. Lakini kufika mahala ambapo kwamba sasa unamkuta kwamba watu wamekaa makaburini, wale wengine wanafukia kaburi, wengine wanakaa huku wanacheka. Kwa kweli ni hali ambazo kwamba tunashindwa kufaidika na maeneo haya. Kwa hiyo mambo kama hayo ni mambo ambayo kwamba yanakatazwa kisheria. Swali lake lingine anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu anasali swala ya alasiri, lakini katika kunuia akanuia magharibi. Sasa je, atakapokumbuka kwamba amefanya hilo, je, anatakikana kwamba atoke katika swala ile aanze upya, au anatakikana pale pale abadilishe nia ya kusali hiyo swala ambayo anaisali? Tunajibu kusema kwamba iwapo kwamba nia yake ilikuwa katika moyo wake ni wakati wa alasiri, lakini katika moyo wake akawa anakusudia kuswali swala ya magharibi, usalli fardhu al-magharibi, ndani ya moyo wake anachokikusudia wakati huo kwamba anaswali swala ya magharibi wakati ni wa alasiri, iwapo kwamba ilikuwa ni hali za namna kama hiyo, huyu itambidi aanze upya, itambidi aanze upya, kwa maana kwamba ameingia kipindi cha alasiri, lakini yeye mwenyewe akawa anajua kwamba anasali kipindi hicho swala ya magharibi, huyu itambidi aanze upya. Ama iwapo kwamba alikuwa anaswali wakati wa alasiri na yeye mwenyewe amehudhuria akili yake kwamba huu ni wakati wa alasiri, lakini alichokitamka akawa ametamka magharibi, basi hilo kinachozingatiwa ni kile kilichokuwa katika moyo wake. Iwapo kwamba alikuwa moyo wake ni kuwa ni alasiri, haitozingatiwa kusema kwake magharibi. Samahani sana. Haitozingatiwa kusema kwake magharibi au kutamka kwake rakaa tatu, hiyo yote haitozingatiwa. Kitakachozingatiwa ni kile kilichokuwa katika moyo wake. Na pili, hivyo wanauzia kwamba iwapo kwamba atakuwa katika yeye ni imamu, lakini siku hiyo akaswali kama maamuma, wakati wa kuswali wa kunuilia akanuilia imamu, nayo inarudi hivyo hivyo. Iwapo kwamba kunuia kwake alikuwa kabisa kwamba wakati pamoja na kwamba anasalisha akawa ndani ya moyo wake kabisa kwamba anaitakidi, ananuilia kwamba mimi nasali hali ya kuwa ni imamu, nasali hali ya kuwa ni imamu. Ama iwapo kwamba alikuwa anasali naye na wenyewe anaitakidi kwamba anasali maamuma, lakini akatamka imamu, hilo halituzuru, ataendelea na sala yake, na sala yake itakuwa ni sahihi insha Allah taala. Yusufu kutoka Zanzibar anaulizia kwamba akida ya Muislamu inahusiana na nini? Akida ya Muislamu inahusiana na nini? Akida ya Muislamu inahusiana na misingi mikuu mitatu, misingi mikuu sita. Akida ya Muislamu inahusiana na misingi mikuu sita. Kuna msingi wa kwanza kabisa wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpweke na sifa zake na ukamilifu wake, na kwamba yeye ndio anastahili kuabudiwa peke yake, yeye ndio Razaki, yeye ndio Hafidh, yeye ndio. Hii ni msingi wa nini? Msingi katika itikadi juu ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuamini vile vile malaika, kuamini kwamba kuna malaika ambao idadi yake hawafahamiki, ni viumbe amewaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na nuru. Lakini vile vile amini juu ya mitume Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoileta haijulikani idadi yake, na mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile amini vitabu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha ambavyo vimetajwa na kupokelewa vitabu maarufu vinne: Taurat, Zaburi, Injili pamoja na Qur'ani. Lakini vile vile kuna suhufu za Ibrahim na vile vile suhufu za Musa na mfano, na hizi ni vile ambavyo kwamba zimetajwa. Kuamini na kwamba kitabu cha mwisho ni Qur'ani ambacho kimefuta hukumu zote zilizotangulia, zile ambazo hazikuja katika Qur'ani. Lakini vile vile kuamini siku ya mwisho kwamba kuna huu ulimwengu utafikia tamati na watu wataondoka katika ulimwengu huu na kufufuliwa katika ulimwengu mwingine, ambao huo ulimwengu mwingine ambao ni Darul Akhira, huko sasa watakwenda kulipwa. Mwisho wake, hatima yake ni kulipwa, mwema alipwe mema na aliyekuwa muovu naye alipwe uovu wake kwa namna alivyoufanya. Mwema ataingizwa peponi na muovu ambaye uovu wake umekuwa ni mkubwa zaidi, basi huyu ataingizwa katika moto. Lakini vile vile aamini kuhusiana, itikadi ya Kiislamu inahusiana na kuhusiana na qadari, kwamba haya mambo yanayopita katika ulimwengu basi yamo katika elimu na makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo msingi wa itikadi ya Muislamu, ndio msingi wa itikadi ya Muislamu, na ina vipengele na ufafanuzi wake ambao unazungumziwa katika elimu ya akida au elimu kalami au elimu ya imani, namna ambavyo inavyoitwa katika misamiati mbali mbali mbali. Swala lingine anaulizia kwamba je, mtu ambaye si Muislamu lakini akafika mahala ambapo kwamba anafanya mema, je, nalo hili ikafika mtu mwingine anasema kwamba huyu mtu bwana kwa namna anayoyafanya haya mazuri, anasaidia lile na lile, basi ataingia peponi, japo kwamba hakuwa muumini ambaye alimpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini mpaka mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba naam, hili linaingia katika imani, na kwamba mtu wa namna yoyote, mtu wa namna hiyo hato maadamu hajampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hajaamini mitume pamoja mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika zama tulizokuwa nazo, basi huyo hata atakafanya namna gani hawezi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima sharti ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuamini risala ya mwisho ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Labda itokezee kwamba ni mtu ambaye hakufikiwa kabisa na dawa ya Kiislamu, huyo ni mtu mwingine zaidi. Sasa na hivi tunapozungumza hivi, baadhi ya wakati tuseme kwamba sasa yani mtu afanye yote hayo, mtu mwingine anakuambia kwamba watu wametutengenezea ndege, watu wametujengea hospitali. Tunajua kusema kwamba Allah halipi kwa mujaradi wa mtu kufanya mema. Allah analipa yale mema yaliyofanywa kwa ajili yake. Hata huyu ambaye kwamba ni Muislamu, ambaye ni mpekeshaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akasali sehemu ya baadhi ya sala zake hizo asipate chochote, kwa sababu kumbe katika kusali kwake hakumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo hata mtu katika watu ambao watakokewa moto siku ya Kiyama, watakolezewa moto siku ya Kiyama, ni watu waliofanya matendo makubwa sana na wakimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu hayo matendo mema hawakuyafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawatoipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdurrahim kutoka Chalinze Pwani anasema kwamba mtu ambaye anafanya kazi lakini anafanya kazi na watu ambao sio Waislamu, na anaingia kazini saa 2 asubuhi na anatoka kazini saa 11:30, kiasi ambacho kwamba sala ya adhuhuri na sala ya alasiri anashindwa kuzisali. Jambo la kwanza, na sema jambo la kwanza kabisa, La kusema kuhusiana na nadharia hizi, mara nyingi sana watu huwa wanasema kwamba wanashindwa kuswali swala kwa sababu anafanya kazi sehemu fulani, hali ya kuwa kumbe hawashindi kuswali, isipokuwa hawajakuwa na azma ya kisawasawa ya kuswali, hawajakuwa na azma ya kisawasawa kuswali. Jambo la kwanza unatakikana wewe kama Muislamu unapofanya kazi, jambo la kwanza kabisa unatakikana unapofika katika eneo la kufanya kazi, mweleze mwajiri wako atakapokuwa yoyote yule, mwambie kwamba mimi kati ya saa 7 mchana katika nchi kama katika maeneo kama Dar es Salaam mfano, kati ya saa 7 na saa 8:30 nipate dakika 10 kwa ajili ya kufanya ibada. Mwambie hivyo mwajiri wako yule anayekuajiri. Sasa na kati ya saa 10 na saa 11:30 nipate dakika 5 kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo mweleze kabisa mapema kabisa kwamba mimi katika kipindi changu hichi nitatumia muda wangu mwingi kabisa kuhakikisha kwamba nafanya kazi kwa bidii na jitihada namna ambavyo inavyotakikana, inavyopasa, lakini hizi dakika 15 hizi nitaziomba ili niweze kutekeleza ibada yangu ya sala. Na tuelewe kwamba mara nyingi sana watu wanafikiria kwamba swala inasaliwa msikitini tu. Hapana. Msikitini naam, kuna fadhila kubwa na kuna kusali jamaa, lakini wapo kwamba mazingira hayakuruhusu kusali, swali eneo lolote lile, labda isipokuwa maeneo ambayo kwamba yana najisi moja kwa moja, lakini sehemu yoyote ile ni sehemu ambayo kwamba ni tahara mpaka atakapokuwa na najisi, utakapoiona najisi. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ndugu Abdurrahim, jiweke hilo, ondosha katika nadharia kwamba hupati wakati. Wakati upo, wakati upo wakati wa kusali. Hilo ni la kwanza. Hasa iwapo kwamba imefika mahala kwamba bwana, hata hivyo nilivyosema hivyo bwana hakukubaliana na mimi, hakukubaliana na mimi, basi iwapo kwamba kuna uwezekano wa kupata kazi katika sehemu nyingine, mwambie basi kazi mimi nimeshinda, nitatafuta kazi sehemu nyingine. Iwapo kwamba hakuna uwezekano, samahani, hakuna uwezekano wa kupata na eneo hilo tunaona kwamba ndio nategemea kwa wakati huu, basi fanya kazi hapo, lakini tumia bila shaka nyakati hizo hutumika watu kupata fursa ya kwenda kula chakula. Tumia badala ya kula chakula kwa kutumia dakika 10, tumia dakika 5 kula chakula na dakika 5 usali. Bado utapata fursa ya kusali. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu, maamuzi ya mtu, maamuzi ya mtu ndio anamfanya kwamba aweze kusali na asiweze kusali. Hilo ni jambo ambalo kwamba vile vile ninalo tapaswa kuzingatia. Lakini jambo lingine kwamba umeelezea hapo kwamba mtu unafika saa 11:30, saa 11:30, 12 kasoro, bado iwapo kwamba unafika wakati kama huo na bado hujaswali sala ya alasiri, hakikisha kwamba kitu cha kwanza unachokifanya ni kuswali sala ya alasiri. Hiyo ni eneo la kwanza. Samahani. Tunapozungumza hivi ni kwamba swala ni katika ibada ambazo kwamba haukubaliki udhuru ndani yake. Udhuru wa swala, kuacha kusali, ni mtu kuwa amelala au amesahau. Amelala au amesahau au ameondokewa na akili. Lakini baada ya hapo wakati wote huu mtu anawajibikiwa na sala. Na wakati wa sala Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba si dakika 10. Sala ya adhuhuri kwa mfano siku kama za leo za kipindi kama hichi inaanza kuingia pengine saa 6:10 na inatoka pengine saa 9:20 na sasa kipindi chote hichi ni kipindi ambacho kwamba unao uwezo wa kupata dakika 3, dakika 4 iwapo kwamba utajipangilia na unajua una jukumu la sala, ukapata wakati wa kusali. Utakosa jamaa, wala utakosa jamaa, lakini bado utapata kusali. Sasa hivi ni vitu vinapaswa kwamba tuvizingatie kwa umakini. Inapotokezea kwamba umesali, umepitwa na swala ya dhuhuri na swala la asiri, ukafika wakati wa alasiri, swala ya dhuhuri bado hujasali, nini unachopaswa kukifanya? Nafikiri tumeshalizungumzia swala la namna kama hii. Hatua ya mwanzo kabisa ni kwamba tulisema kwamba wanawazuoni wanatuambia kwamba swala iliyopitwa haishurutishi kupangiliwa, haishurutishi kupangiliwa, lakini ni vizuri kuipangilia, kwa sababu bado wapo baadhi ya wanawazuoni wanaona kwamba pia ishurutishi kupangiliwa. Kwa hiyo Unapofika kusali, iwapo kwamba utakuwa kusali unasali jamaa msikitini, unaweza ukaanza kusali adhuhuri, unaweza kusali adhuhuri kama utaweza kusali kabla ya watu kusali alasiri, swali adhuhuri peke yako, alafu usali pamoja na watu jamaa swala ya alasiri. Iwapo kwamba umefika wakati watu wanasali, basi unaweza wewe ukanuilia adhuhuri ukafuata na usali alasiri, alafu ukaja ukasali swala ya alasiri. Au unaweza vile vile ukasali alasiri na baadaye ukaja ukasali adhuhuri, kwa sababu ni kadhaa na ilishapita na wakati. Na wanatuambia na wazuoni fauria, yani kufanya haraka kulipa katika swala ya iliyopitwa na wakati ni jambo ambalo kwamba ni la kupendezesha zaidi na wala si la wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi. Yahya Hassan kwa kiasi kubwa leo ametaka kwamba tutoe nasaha. Nasaha ya kwanza kabisa ni swala zima la kusoma Qur'ani ndani ya msikiti. Unakuta kwamba wapo baadhi ya watu wanakaa msikitini anasoma Qur'ani kwa sauti, jambo ambalo kwamba linapelekea kuwashughulisha watu wengine ambao ima nao wanaswali wanasoma Qur'ani au wanasali. Na jambo hili litakuwa halikubaliki sheria mtu kusoma kwa sauti wakati ndani ya msikiti kuna watu wengine wanafanya ibada nyingine ambazo zinahitaji uzingativu. Kwa hiyo unapokuwa upo msikitini, hakikisha kwamba unasoma kwa sauti ndogo. Unasoma kwa sauti ndogo, kwa sauti unayojisikia wewe mwenyewe, unayojisikia wewe mwenyewe. Isipokuwa hapo kwamba utakuwa msikitini uko peke yako, unaweza ukazidisha sauti kidogo, lakini asili ni kwamba maadamu kuna watu wengine wanasali au wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma kwa kiwango ambacho unajisikia wewe mwenyewe peke yako, na wala usiwashughulishe watu wengine na ibada zao.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini?